Na Taasisi ya Taifa ya Udhibiti wa Viuatilifu TPRI imetoa wito kwa wakulima nchini kuzingatia matumizi sahihi ya viuatilifu ili kuepusha madhara ya kimazingira na kiafya yatokanayo na matumizi mabaya ya viuatilifu. Wito huo umetolewa na mtafiti mwandamizi wa taasisi hiyo Alkerus Rwazo wakati wa mafunzo kwa vitendo yaliyowashirikisha baadhi ya wakulima, wawezeshaji pamoja na wafanyabiashara wa viuatilifu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wakulima wawezeshaji pamoja na wafanyabiashara wa viuatilifu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wakiwa kwenye mafunzo kwa vitendo yanayolenga kuwajengea uwezo wa kuzingatia matumizi sahihi ya viuatilifu ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza.
Konozo ni kwa ajili ya nini? Wadudu tu. Nishasema usiseme wadudu. Sema wadudu tu.
Mafunzo hayo yametolewa na Taasisi ya Taifa ya Udhibiti wa Viuatilifu TPRI kufuatia kuwepo kwa ongezeko la madhara ya kiafya na kimazingira yanayotokana na matumizi mabaya ya viuatilifu.
Nilivyosema, viuatilifu ni sumu, na kama unavitumia kwanza bila kinga au kuwa na elimu ambayo inahusiana na viuatilifu, mtu anaweza akaathirika kiafya. Lakini vile vile unaweza ukaathiri mazingira, ukaua viumbe hai wengine ambao hukusudiwa zaidi ya visumbufu. Na haya madhara kwa afya ya binadamu yako ya muda mrefu, yako ya muda mfupi. Muda mrefu ni kama vile wengine wanaweza kupata saratani, kukatokea matatizo kwenye uzazi, watoto wanazaliwa wakiwa wana viungo ambavyo havikukamilika.
Matumaini sasa ni tele miongoni mwa washiriki.
Tulikuwa tukiuza dawa pasi na kujua nini cha kufanya au kuwaelekeza wakulima, lakini tulipopata mafunzo haya tumejua kwamba tutafanyeje kuwaelekeza wakulima.
Yaani hapa nilipo naamini nitaelimisha watu pale kijijini, kwa sababu sisi pia ni waelimishaji.
Mafunzo hayo pia yamewanufaisha baadhi ya wakulima wa mboga mboga jijini Mwanza.
Asilimia kubwa najivunia dawa ambayo ya mwarobaini. Hii Farmazebo inanisaidia katika upande wa ukungu.
Kwa hiyo uzoefu kabisa mimi kama mkulima bado sijawa nao, bado nahitaji kuelekezwa zaidi na waelekezaji wangu wazuri.
Amicus Butunga, TBC.